Kwa jina naitwa Remidius Mwema Emmanuel, ni mkuu wa wilaya ya Kongwa. Leo ninafurahi kwamba nimetembelea hapa Ngasa TV, na ninawashukuru sana. Lakini pia kwa namna ya kipekee, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunashukuru kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkifanya kama chombo hiki cha kutoa habari, lakini nizungumze machache hasa ambayo yanaigusa wilaya ya Kongwa. Wilaya ya Kongwa ni wilaya yenye tarafa tatu, lakini pia ina kata 22 na tunazo mamlaka mbili za mamlaka za miji midogo, Kibaigwa na Kongwa yenyewe, lakini pia tuna jumla ya vijiji 70 na tuna jumla ya vijiji 87. Nizungumze kidogo hasa kuhusu swala zima la elimu. Mtakumbuka wilaya ya Kongwa tumepokea takriban tumepokea bilioni 2 na milioni 680 kwenye ujenzi wa vyumba vya madarasa pamoja na bweni moja la wanafunzi wenye mahitaji maalum, na tumejenga jumla ya vyumba vya madarasa 130. Na nichukue nafasi hii hasa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli kipindi kama hiki tunafahamu kwamba tungeweza kuwa na upungufu wa vyumba vya madarasa kwa maana ya kuchukua wanafunzi kwa awamu hata zaidi ya mbili, lakini imekuwa tofauti pia kwa mwaka huu, mwaka 2022, tangu tarehe 17 mwezi wa kwanza na mwaka 2022, ambapo kwa kweli shule zote zilifunguliwa. Na niseme wazi kwamba wanafunzi waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza kwa wilaya ya Kongwa ni takribani 6456. 6456 ni idadi ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga, lakini hadi siku ya jana ni wanafunzi takriban 4288 sawa na asilimia 66 ya wanafunzi wameripoti. Maanake kuna asilimia kama 34 ya wanafunzi bado hawajaripoti. Na kama wilaya tumechukua mikakati mikubwa kwa sababu haina maana Mheshimiwa Rais na serikali imesaidia, tumepata vyumba vya madarasa yapo, utayari wa serikali upo na walimu wapo kwa utayari wa kufundisha na miundombinu mingine wezeshi, lakini kitendo cha wanafunzi kutoripoti kwa wakati ni changamoto ambayo hasa kama viongozi tunalifanyia kazi katika wilaya ya Kongwa kama ambavyo wilaya nyingine zinafanyia kazi, lakini pia kwa sura ya mwelekeo wa mkoa wetu wa Dodoma. Takumbuka Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka hivi karibuni pia naye amezungumza hili, na wilaya zetu hasa wilaya yangu ya Kongwa tumekuwa na mpango mahususi kwa sababu moja, serikali kwanza imeeleza wazi kwamba, na tumewaeleza pia wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kwamba ni lazima mtoto yeyote aliyechaguliwa kujiunga na masomo ya sekondari kwa maana kidato cha kwanza kuripoti mapema shuleni na kuendelea na masomo. Maana yake kitovu cha ufaulu mdogo, wakati mwingine mambo haya yanasababishwa pia na hii wanafunzi kuchelewa kujiunga, manake wanaachana katika ufundishaji. Kwa hiyo tunatengeneza watu ambao baadaye wana ufaulu wao unakuwa mdogo pia kwa sababu walichelewa kujiunga na masomo. Na tumeweka mikakati hiyo, na pengine nichukue nafasi hii pia kuzungumza kwamba kama wilaya tayari tunaendelea na tulitoa maelekezo kwamba kufikia tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2022 wanafunzi wote wa kidato cha kwanza wawe wameripoti na kuendelea na masomo yao. Na baada ya hapo tumesema kwamba tutachukua hatua kali za kisheria kwa sababu kitendo cha mtoto aliyefaulu vizuri kushindwa kuripoti na kuendelea na masomo, maana yake nyuma yake kuna watu ambao huenda wamesababisha asifanye hivyo. Hasa tunawaangalia walezi wa watoto hawa, lakini pia na wazazi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kutoa wito kwa wazazi wote na walezi wenye watoto wao wote ambao wanasoma katika wilaya ya Kongwa kuhakikisha kwamba watoto wanaripoti mara moja shuleni kuendelea na masomo. Kinyume chake ni kuchukua hatua kali za kisheria, kwa sababu kitendo cha mtoto kutokwenda shule maana yake ni kwamba tunanyima mtoto haki yake ya msingi, kwa sababu ni haki ya msingi ya mtoto kupata elimu. Maanake unaponyakua ile haki ya huyu mtoto, kwa kweli lazima tuchukue hatua. Tumeshaanza kuchukua hatua hata leo tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2022, kwa kweli wapo wazazi ambao wamefika kwenye vituo vya polisi, wengine wamechukuliwa wamepelekwa mahakamani na wao wamekiri wazi kwamba watoto wanawaleta. Lakini nitoe angalizo kubwa kwa Mtanzania yeyote ndani ya wilaya ya Kongwa, nje ya wilaya ya Kongwa, ndani ya mkoa wa Dodoma na ndani ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania, kwa mwananchi Mtanzania yeyote ambaye anashikilia au anaishi au anaye mtoto au mwanafunzi kutoka wilaya ya Kongwa ambaye kimsingi anastahili kupata elimu na kujiunga na kidato cha kwanza, kwa kweli amrejeshe mara moja ili mtoto huyu aweze kuendelea na masomo. Hili ni jambo la muhimu sana ambalo ninaomba nitumie fursa hii kulielezea hili. Kwa mfano, ninafahamu kuna baadhi ya shule ambazo tayari nimetembelea na wanafunzi wengi wamezungumza wazi kwamba tunawafahamu wenzetu ambao baadhi yao wamechukuliwa kwenda maeneo mengine kufanya kazi, wengine wanaenda kusalimia ndugu zao hawajarudi, lakini wengine wameenda kufanya kazi za ndani. Sasa ni vema nikalisema hili, kama unafahamu kwamba unaye mwanafunzi mtoto ambaye anastahili kupata elimu na alichaguliwa, au na kijana au binti yeyote ambaye ametoka katika wilaya ya Kongwa na unaona hata umri wake ni wa kusoma, wakati mwingine vijana wengine hawaelewi, amekuja kusalimia ufahamu, lakini kitendo hicho cha kufahamu, aidha kwa kufahamu au kutokujua, ni vyema watu wajiulize mara mbili kwamba tunahitaji watoto wote waliofaulu warejee shuleni mara moja. Kinyume chake pia, hata mtu akiwa wapi eneo lolote katika mipaka ya nchi yetu, lazima tutachukua hatua. Kwa hiyo niwaombe wale wote ambao wamechukua watoto aidha kwa udanganyifu, pasipo wao kujua, wahakikishe kwamba wanawarejesha mara moja kabla ya hatua kali za kisheria kuchukua, kwa sababu kitendo cha kumchukua mtoto na kumtumikisha au pengine mtoto anatakiwa apate haki ya msingi ya kusoma ni kinyume na taratibu. Kwa hiyo ninachukua nafasi hii kwa niaba ya wilaya ya Kongwa kuhimiza hilo, kwa sababu Mheshimiwa Rais amesaidia serikali kupitia awamu ya 6 ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tumepata vyumba vya madarasa yapo ya kutosha. Maana yake jukumu ni sisi viongozi sasa, wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tuliopewa dhamana ya kuwaongoza Watanzania hawa kupitia maeneo yetu, kuhakikisha kwamba watoto wote ambao wamepata ridhaa na wamechaguliwa kuendelea na masomo, kuhakikisha kwamba wanaendelea na masomo hayo kikamilifu. Kwa hiyo nimesema hilo na nadhani Watanzania wamenisikia, hasa ambao wana watoto wetu kutoka katika wilaya yetu kwa namna moja au nyingine. Tungehitaji kila mtoto aliyechaguliwa aweze kuendelea na masomo. Maana yake ni nini? Tanzania, nchi yetu ya Tanzania, tumeshuhudia jitihada za serikali kwenye swala la maendeleo. Tunahitaji tutengeneze wataalam, rasilimali watu watakaoendelea kulitumikia taifa kwa miaka ya sasa na ijayo. Maana yake tunahitaji madaktari, tunahitaji kutengeneza wahandisi wa kutosha, tunahitaji kuwa na walimu wa kutosha. Maana yake ni lazima tutengeneze na tuwajenge vijana wetu wa sasa ili wapate ufahamu wa mambo mengi, baadaye waendelee kulisaidia taifa kama ambavyo imekuwa ikiendelea kufanywa. Kwa hiyo nimeona niseme hili kwa msisitizo mkubwa. Tunaamini kwamba tutafanikiwa. Lakini sambamba na hilo, ninafahamu huenda kuna baadhi ya wanafunzi ambao huenda labda mtu anaumwa, mtoto anaumwa amelazwa, pengine serikali haifahamu. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa walezi na wazazi, kama mtoto wako aliyechaguliwa kujiunga na masomo ya sekondari, yeye kwa namna moja au nyingine anaumwa labda pengine, ni vema kwenda kutoa taarifa na vithibitisho vyenye kukidhi uhalisia wa jambo hilo, ili mamlaka husika ziweze kufahamu hilo. Lakini kama kuna watu wengine wamewahamisha watoto wao kwenda kwenye shule nyingine za binafsi private, ni vema na wao wakafahamu. Ingawa na ninafahamu mwanafunzi anapoenda private ni lazima shule aliyosoma shule ya msingi na shule aliyokuwa amechaguliwa taarifa zinakuwepo. Kwa hiyo ni vema mambo haya yakafahamika, lakini ninaamini kabisa kwenye wilaya kwamba tutahakikisha kila mtoto aliyechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza anaenda shule. Najua wapo baadhi ya watoto wachache ambao huwa wanadiriki kusema kabisa mimi sitaki shule. Tumetumia mbinu ya kuhakikisha kwamba tunawaelimisha kisaikolojia na wanafahamu umuhimu wa kupata elimu. Wilaya ya Kongwa inahitaji kupata wataalamu wengi, lakini vijana wengi ambao wataweza kuendelea kuitumikia nchi yetu.
Lakini pia nizungumzie kwenye dhana ya uhifadhi wa mazingira. Wilaya ya Kongwa tumejipanga hasa. Itakumbukwa kwamba hivi karibuni Mheshimiwa Waziri Suleiman Jafo, mwenye dhamana ya kusimamia mazingira na muungano katika ofisi ya makamu wa rais, alizindua kampeni ya Soma na Mti, ikiwa ni dhana kwa kuwalenga hasa wanafunzi wa shule za msingi, lakini pia wanafunzi wa sekondari na vyuo, kuhakikisha kwamba wanahifadhi na kutunza mazingira. Lakini wilaya ya Kongwa tumefanyaje? Tayari tumezindua kampeni ya Soma na Mti. Kongwa ni kwamba kila mwanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, wa kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita kwa zile shule nyingine zenye form 1 mpaka form 6, lakini pia na darasa la kwanza mpaka la saba kwa maana ya shule za msingi na vyuo vilivyo ndani ya wilaya ya Kongwa, tumeweka mkakati na tayari umeanza kutekelezeka. Kila mwanafunzi ni lazima awe na mti wake, na dhana sio kupanda miti. Maana tunafahamu kila mwaka tumekuwa tukipanda miti. Kongwa tunafanyaje? Tumeona kwamba tujielekeze kwenye kupanda miti, lakini tujielekeze zaidi kwenye kuhifadhi na kuitunza hiyo miti. Na ndiyo maana tumeweka utaratibu kwa shule za msingi, ni lazima kila mwanafunzi apande mti wake na aweke kibao kitakachoonyesha jina lake, anasoma darasa la ngapi au kidato cha ngapi, na aina ya mti na umepandwa lini, ili iweze kuwa kumbukumbu. Lakini kwenye misingi ya shule husika ni lazima wawe na daftari maalum la kuandika taarifa zote hizo zitakazohifadhiwa. Maana yake ni nini? Mti utakapokauka ni lazima mwanafunzi apande mti mwingine. Kwa mantiki hiyo itamfanya mwanafunzi kutunza mti wake vizuri na kuhifadhi. Lakini sambamba na hilo, tumesema zoezi hilo litasimamiwa kikamilifu na walimu wa mazingira katika shule zote za msingi na sekondari. Lakini pamoja na hayo, wilaya ya Kongwa tumeelekeza kila shule lazima tufufue vilabu vya mazingira ili kufanya watoto wenyewe waweze kuwa na nguvu, waweze kuwa na utashi, waweze kuwa na utayari na jitihada za kutunza miti hiyo. Kwa hilo linaendelea. Lakini mtoto huyu unapomjenga kuyapenda mazingira, maana hata akirejea nyumbani ni rahisi sana kuendelea kuwahimiza wazazi na walezi wake kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo swala hili tumelipatia kipaumbele sana. Lakini sambamba na hilo, tumedhani kwamba hulka ya kuhifadhi mazingira lazima kwetu hata sisi viongozi ianzie kwenye mioyo yetu. Tupende, tuwe na dhana ya kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo wilaya ya Kongwa tumeweka mpango mkakati kwamba kila ofisi na kila taasisi ni lazima iwe na mfumo wa kutunza na kupanda bustani za maua kwa shule za. Sio dhambi, sio dhambi kwa taasisi zetu na ofisi zetu zikawa na mazingira rafiki kwa maana ya kupanda miti, lakini pia kuwa na bustani za maua. Kwa mfano ukienda kwenye vituo vya afya, ukaenda kwenye hospitali zetu za hospitali ya wilaya, ukaenda kwenye vituo vya polisi, lakini pia ukaenda kwenye shule zote za msingi na sekondari, ni lazima tuwe na mandhari nzuri, na ni jambo ambalo linawezekana. Kwa hiyo tumesema tutatumia msimu huu wa mvua kuhakikisha kwamba jambo hili linazingatiwa. Lakini tumeenda mbele pia, tumeangalia kwenye kaya zetu kwa maana ya wananchi. Tumeabaini baadhi ya maeneo ambayo kiukweli yana upungufu wa miti ni michache. Maanake ukikata mita 200 mia ngapi unaweza kumuona mtu aliyeko mbali kwa sababu hakuna miti. Maeneo hayo tumeyabaini. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wadau mbalimbali kwa sababu lengo la wilaya ya Kongwa ni kupanda miti milioni 1.5. Maana yake tunashukuru sana wadau mbalimbali, World Vision, lakini pia mashirika yote ya mazingira yanayofanya katika kazi wilaya ya Kongwa, sambamba na wadau wa TFS, wahifadhi wa misitu Tanzania, ambao kwa kweli wamekuwa mstari wa mbele kutupatia miche. Lakini kama wilaya kupitia halmashauri tumekuwa na utaratibu mzuri wa kuwa na miche ya kutosha, na zoezi hili linaendelea. Wenye viti wa vijiji, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, maafisa tarafa, viongozi wa wilaya wote, tayari zoezi hili limeanza, na tayari nimesaini mikataba na viongozi wote wa vijiji na kata katika wilaya ya Kongwa kuhakikishia, na wao wamenihakikishia kwamba ni lazima tuhifadhi na kusimamia zoezi hili la upandaji wa miti ili liweze kukidhi malengo yaliyokusudiwa. Kwa hiyo kwenye dhana ya uhifadhi wa upandaji wa miti, manake kila kaya katika wilaya ya Kongwa itapanda miti mitano mitano, ikiwepo miti ya matunda, miti ya kivuli na hata mti ambao Maana ya kuitunza pia. Lakini tunazo barabara zetu na tumesema katika barabara zetu lazima tutengeneze misingi ya kupanda miti pembezoni kwa ajili ya kutengeneza mandhari. Ni jambo ambalo ni zuri katika dhana pia ya upandaji wa miti. Kwa hiyo zoezi hili linaendelea vizuri na tayari limezinduliwa na vijiji vyote vimechukua miti na vinaendelea hasa kulingana na uhitaji uliopo, lakini pia na shule za msingi na sekondari. Wito wangu hasa kwa wananchi wa Kongwa ni kuwaomba sana jambo hili tulichukulie, si tu kwa sababu mkuu wa wilaya anasema, si tu kwa sababu kiongozi fulani anasema. Tuchukulie ni kwa sababu maisha yetu yanategemea mazingira yetu. Nitunze, nikutunze. Tukitunza na kuhifadhi miti yetu itatutunza pia katika maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo nimeendelea kutoa wito, lakini kuwafanya viongozi kuwa mfano kwamba mkuu wa wilaya unaposema watu wapande miti, lakini na wewe uonekane unashiriki kwenye upandaji wa miti na kusimamia jambo hili. Kwa hiyo naamini jambo hili tutaenda vizuri na tutafanya vizuri.